Kome, mkomesheni akome, mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na sinizulie, mkome, mkomesheni akome.
Mama mwaka huyu.
Eh, baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Uendeleaje?
Nashukuru alhamdulillah, sijui nawe.
Mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kidogo baba, nina mazungumzo na wewe. Sijui una muda?
Sawa.
Karibu.
Haya.
Lakini baba, nyinyi ndio vijana wetu hapa mtaani. Na nyinyi ndio nguvu kazi tunawategemea hapa mtaani. Mbona kijiji chetu kimeharibika hivi?
Kwa kweli saa hii kijiji kimeharibika.
Kimeharibika sana.
Vijana, yaani saa hii hata kwenda msikitini kumekuwa yani huwezi rauka. Yaani ukishikana nao vijana hawataki hata
Ha? Tena vitoto vidogo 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 vidogo.
hivi vidogo vidogo hivi.
Miaka 12, 13, 14.
Lakini nyinyi ndio mnachangia nyinyi wamama.
Nilijua tu hapo hapo mtatulaumu sisi wa mama.
Kwa sababu tukiwashika hao vijana tukiwapeleka kule polisi, nyinyi mnauza hata madera yenu ili mkawatoe.
Eh? Baba, uchungu wa mwana ujue ni nani?
Hata kama ni hivyo, kule sisi wanapelekwa watakufa.
Ah. Lakini wewe ulimwona kijana yupi hapa hapa mtaani hapa amefanya mambo kama haya?
Vijana wengi sana. Hata sasa hivi mwenyewe kwa kurauka siwezi. Kwa sababu hawa vijana na ni watoto wenu nyinyi. Mtu ukimshika mtoto wake akienda kule anaenda kumtoa.
Sasa nikuulize baba, kwa mfano kijana huyo wa kwako wewe, kwa mfano wafanyaje?
Ningekuwa mimi ni mtoto wangu, ningemshika mimi mwenyewe mpaka polisi ama nimpeleke town. Sasa hii hata kuna hii approved school hii.
Sasa baba, sisi baba watoto tumesema na wao, mtoto utamuona hapa nyumbani ni mzuri, lakini marafiki wanaokaa na wao.
Kwa nini umruhusu una marafiki?
Baba, kwani mtoto utatembea naye kila mahali? Mtoto ni wa kiume yule, utasema utamlinda mpaka lini?
Lakini pia nyi wa mama akishikwa muache. Kwa nini muuze mpaka madera mkamtoa?
Baba, waonaje, wasikiaje nafsi yako mtoto wako ambaye yuko pale ndani?
Kule akikaa kama miezi mitatu, akirudi atajifunza, hatashikia tena mtu panga.
Baba, mtoto miezi 3 polisi.
Ndio ajifunze. Kule ndani kuna watu wanakaa hata miaka 10. Miezi mitatu kwani ni nini? Ya atawekwa tu atatoka na atakuwa hawezi shikia hata mtu panga. Sasa hii unaona, sasa hii huwezi enda popote usiku.
Kweli baba, unayosema ni kweli, hata usiku, wacha usiku, mchana wenyewe tu. Mwanadamu ukiwa umeshikilia simu yako hivi, watembea nayo ingia kwako wewe, lakini watembea ukiwa umeificha ficha. Uko makwapani, mara sijui kwa matitini. Je.
Sasa watu wakifanya mambo yao waacheni.
Lakini baba wangu ukimuona na kuomba, ukimuona wangu tu popote pale, na kwamba nivutie waya tu.
Kwanza huyo wako huyo wako huyo ambao unapenda kumtetea huyo wako huyo.
Mimi na vipi? Ah, baba ulimuona wapi baba?
Haya, utakuja kulia, mimi nakwambia wewe tetea.
Baba ulimuona wapi? Hata.
Wasela. Yeah. Shwari bro. Oya, oya. Hebu njoo hapa. Ha? Bro, yaani wewe unapita pita tu hata salamu mzee.
Ah, mimi mwenzio ni mgeni, nakuja vipi?
Sikiliza, hata kama ni mambo ya ugeni unapita pita kwa mitaa ya watu unaona watu ndio salimie.
Basi samahani.
Usiniambie mambo ya samani mzee, alafu sikiliza sasa. Hii sura hujaiona mahali.
Mimi nafanya kukuonaona tu hapa, pitapita hapa.
Kwa hiyo unijui, si ndio?
Si leo ndo mara ya kwanza ndo nafanya kukuona.
Nisikilize. Acha kujifanya unijui. Wewe najua wanijua vizuri sana mwanangu wewe. Alafu sikiliza sasa, show zako mimi nishazijua. Nishazielewa kabisa.
Ah,
Nisikilize. Mimi ndo Bengo hapa mtaani. Sawa? Wewe umebeba nini hapa?
wewe ndo Bengo? Si
Hebu toa hiyo. Mtolee faster.
sawa.
Wewe mzee.
Ah,
Watumia hii simu gani sasa?
sina uwezo sasa, mimi mwenzio ufanyeje?
Acha kuniambia mambo weze. Angalia, shika simu yako. Wasasikiliza mzee.
Aha,
Hapa mtaani ukiona hii sura, unisalute, sawa? Mimi ndo Bengo hapa mtaani.
sawa. Kwa hiyo ndo Bengo?
Acha kuniuliza maswali, hebu tembea. Toka hapa niende na shughuli zangu.
Sawa basi nenda hapo hapo mbele pana njia.
Toka toka. Wanenda huko. Wasi jo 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 hapa jo. Wasikilize.
Ah,
Yaani wewe ulikuwa enda huko ama ulikuwa enda huko?
nilikuwa mimi naenda hapa msikitini kidogo.
Toka, acha kujisikia baba.
Vipi huyu?
Tunaenda sio mchezo. Ah, vipi?
Vipi?
Kwambia bwana.
Oh, habari za masiku.
Nashukuru bwana.
Ah, kumbe wewe ndio uko hapa.
Ah, mimi niko hapo bwana.
Nilikuwa najiuliza huu mjengo wa nani wako kwani?
Wangu haya bwana.
Mashallah bwana. Uko mbele.
Si unajua sasa mfanye mambo bwana, ukishaenda kule Umangani, unafanya vile vinavyostahili bwana, mambo yenyewe bwana.
Ah, basi uko mbele mbele rafiki yangu. Hongera bwana.
Asante bwana. Sasa mbona mtaa wenu umeharibika sasa hivi?
Kusema kweli saa hii umeharibika.
Nashangaa watoto wadogo wale wa juzi pale nao sasa hivi wamekuwa vile.
Saa hii yani saa hii.
Eh.
Yaani hata kurauka saa hii shida. Watoto wadogo lakini hawaelewi. Yaani ukipatikana njiani tu panga.
Ah, sasa mmepanga mikakati gani? Ama mnakaa tu ili itakavyokuwa na hiyo?
Tunajaribu kuwaita na kuwaambia, alafu pia serikali nayo inaingilia kati. Sasa tunajaribu kuendelee vizuri.
Okay, sawa. Taonana basi, ona na nilikuwa naangalia angalia kwa nini kama vipi mambo ya nini. Wewe ni wa fundi wa wiring.
Mimi hata sasa hivi nilikuwa naenda kufanya quotation, si unajua mambo yangu hiyo fundi ya wiring.
Basi haina shida, wacha mpige pige futa.
Basi tuonana, wacha niwahi mimi nami.
Sasa haina shida, watapatana tu.
Haya.
Sawa.
Wa. Ah, mwambie kiongozi.
Oh, niambie.
Safi.
Vipi?
Shwari mwanangu, nakuona untulie hapa sasa.
Tulia tu leo, si unajua leo Jumapili sikuenda mahali popote.
Ah.
Si unajua leo Jumapili sijaenda mahali popote, ndio unanipata niko hapa rafiki yangu.
Sio sure mwanangu. Sasa hata sipoteze muda mwanangu. Acheki mzigo. Tambo la hakika hili.
Mtambo ama zile ambazo mmeporapora hizi.
Ah, mwanangu.
Kwa sababu unajua nasikia juzi mlikuwa Mama Ngina mkapora masimu. Hizi ni zile zinatafutwa nini?
Mwanangu. Oa, mwanangu, hebu angalia chombo hicho. Hiki chafanana na Mama Ngina. Ha?
Hizo ni hizi hizi tu, umekipata wapi kichombo?
Mwanangu, hii simu kali mwanangu, ili tambo achana nalo hili.
Ndio, nataka kama ni kali, lakini nataka kujua umetoa wapi, sije nikanunua simu alafu nikatafutwa.
Mwanangu, hii ona hili tambo hili. Ilikuja juzi kutoka Saudia huko. Nitoa rafiki yangu sasa mimi mwenyewe nikasema, ah, mbona nibanika? Acha nimpeleke mwanangu pale.
Kwa Saudia simu yenyewe kuna makraka kibao, angalia.
Ah, mwanangu ni msukumo wa ndege tu, lakini ngoma bado shwari kabisa ile mwanangu. Wewe nipe nani hapa? Mwenyewe sielewi sasa hii.
Kusema kweli, yani siko vizuri. Alafu rafiki yangu, si utafute kazi ya kufanya. Unajua hii mambo ya kuporapora si vizuri. Unajua saa hii rafiki yangu ni kubaya. Ah, masaidi sasa hivi wametoka Nairobi wanabwaga vitoto kweli. Ah, kuna vijana karibu watatu sasa hivi wameuliwa nao masaidi. Hawataki kujua.
Lakini sasa kichaa wangu, kazi yenyewe ziko wapi sasa mpaka uniambie itafute kazi?
Ah, kazi zipo. Unaona, wacha nikwambie. Kesho si Jumatatu, wewe rauka. Zile dili zangu za stima mimi nitakuwa kibarua, wewe utakuwa kibarua, tusaidiane pia wewe na utakuwa fundi kama mimi.
Ila mwanangu kuna point hapo. Lakini sasa sawa, mimi kesho nitarauka. Sasa vipi kuhusu hilo tambo mwanangu?
Mimi kusema kweli siko vizuri, kwa hivyo wewe siku nyingine, lakini mimi nakuhimiza kesho rauke, wacha hii mambo yako ya kuporapora.
Ah, wa sielewi basi, ingia hata mfukoni unipe bango hapo.
Ah, mimi siko vizuri, ndio naona hata nimekwambia siko vizuri, yani sina kitu kabisa hapa.
Wapi?
Si unaona hata mifuko yenyewe
Nipe hata mbao basi mwanangu nikacheki.
hamna, hamna. Tangu lini mimi nikunyime mwanangu mimi? Na unajua wewe nikikuona tu huwa nakuachia kitu.
Wa, lakini leo anaangusha mwanangu, yani sielewi kabisa mwanangu.
Ah, wewe nielewe tu kwa leo siko vizuri, lakini kesho rauka.
Alafu anatajia mambo sijui masaidi.
Hawa vijana hawa watakufa mapema sana wasipoacha hii tabia yao. Sasa hivi imekuwa kubaya kweli, vijana wanauliwa bila huruma kweli yani.